Nzega.
Hali ya uzalishaji katika kiwanda cha chai mkoani Kagera inadaiwa kutoridhisha kutokana na mvutano uliopo baina ya wakulima na uongozi wa kiwanda hicho. Akizungumza baada ya kutembelea kiwanda, mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro amesema kuwa lengo la serikali ni kumaliza mgogoro huo na kunusuru uwepo wa kiwanda hicho. Taarifa yake Charles Mebea kutoka Kagera inatuarifu zaidi.
Uzalishaji katika Kagera umekuwa ukisuasua kutokana na mvutano uliopo baina ya wakulima na uongozi wa kiwanda hicho, wakulima wakidai hawajalipwa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 60 toka mwaka 2013, huku uongozi wa kiwanda hicho ukidai deni hilo ni hewa. Kutokana na mgogoro huo, mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro anafika katika kiwanda hicho kuzungumza na pande zote mbili, lengo likiwa ni kufikia mwafaka na hatimaye uzalishaji uendelee ili kuokoa kiwanda hicho ambacho kwa sasa hupokea chini ya kilo 4,000 badala ya kilo 60,000 kwa siku.
Mwekezaji akasema fedha hiyo silipi, mliniibia. Wakulima akasema kama wewe utulipi, sisi tunaacha mashamba tunakwenda kufanya shughuli nyingine.
Mimi kama mwekezaji nasema kulikuwa na conspiracy kati ya wafanyakazi wangu na baadhi ya wakulima wasio waaminifu, wakawa wanapata risiti na wengine hawakuwa hata na shamba.
Mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro anasema lengo la serikali ni kumaliza mgogoro huo na kunusuru uzalishaji.
Hebu twende kwa ushirikiano badala ya kuvutana mashati. Tutaona msajili, tutawasiliana na msajili wa hazina kwa kupitia utaratibu uliowekwa. Tufike mahali hebu tuone hili zao, kwa sababu wewe mwenyekiti maanake uko pale kwa ajili ya kuendeleza hili zao, sio mwenyekiti wa wakulima wa chai au na katibu wa wakulima wa chai, wakati wakulima wa chai wenyewe hawapo.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Mkuu.